Wakati niliwaambia wababa, ukiendesha gari ujue una magari mawili. Unayo drive hapo. Moja ni hilo umeshika usukani, la pili ni hilo limekaa pembeni. Hilo nalo ni gari lako. Lazima nalo liendeshe. Lazima uliingize gia huku, guse guse uli nani hilo. Unapoendesha unampiga kidogo, pa, unajisikiaje? Anajisikia sawa. Unaendesha, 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 wakati mwingine unashika mkono mmoja, mwingine uko kwenye bega lake. Unamfanyia massage. Unaenda. Asa uwe makini lakini unaambia niko makini sana. Niko makini kuliko dereva anayemwendesha Uhuru. Mimi niko makini kuliko dereva wa Ruto, niko makini kuliko dereva wa Raila. Yaani anasikia amani. Unakomaa na usukani tu. Huyu mwingine anasema hivi ananiona. Lakini mama naona mkiwa kwenye jamu, mmesimama kidogo, unamshikashika kidevu. Unamshikashika masikio. Asikia na we. Ndio siku nyingine ukimwambia naondoka, nasema unaenda na nani? Nakuacha. Unaniacha? Haachi mtu. Haachi. Kwa sababu anajua ukiniacha atanishika shika nani? Atanipiga piga nani? Wamama wanataka attention, wanataka attention. Yaani mama wakati wote hata pale nyumbani anataka attention. Ajue ujue upo. Ndio. Hujawahi kuona wakati mwingine anapaki gari lake vibaya tu makusudi. Anapaki gari lake. Mnanielewa? Anapaki gari lake vibaya. Amen. Analipaki tu gari lake vibaya. Anajua hii barabara ni moja. Hatuna milango miwili hapa ndani, lakini kapaki gari lake vibaya. Anataka tu uombe overtake. Anataka tu umpige tu ambie, naomba kupita. Utasikia, jamani, ndio huwezi kupita hivi. Makusudi. Anajua hapa kuna sofa lakini anapaki tu. Ukienda ukazunguka kule anasema, kwani unazunguka? Kwani hapa? Sasa nimeona umepaki vibaya. Wewe si unaniambia tu. Haitaka pigwe kidogo, haitaka sukumwe kidogo. Akiwa jikoni umeweka mkono kwa bega lake, unapika nini? Nani? Mpaka nakosea na mwiko unagusa kwenye nani anarudishia. Yaani amechanganywa na bega. Bega limeguswa na baba, bega linapapaswa na mwanaume.